Ombea kama nawaona wakinisuta, iko wapi amemkuta
Ebana, ni muda mchache tu tangu Zari the Boss Lady basi katika ukurasa wake wa Snapchat baada ya kushare picha au video ikiwa inamuonyesha akiwa anasikiliza nyimbo za Harmonize, tena ngoma inaitwa Sijalewa. Basi muda huo huo naye Hamisa Mobetto akawa anasikiliza ngoma ya Harmonize muda huo na akaishia katika ukurasa wa Instagram. Itambulike kwamba Harmonize na Diamond Platnumz ni watu ambao walikuwa karibu sana katika kipindi cha nyuma. Yaani kwa kifupi hawa ni wapenzi wa Diamond Platnumz, wameamua kwa Harmonize na kuamua kumsapoti kwa namna moja au nyingine, namna wanayofanya kuimba mziki wake, kufanya viclip tofauti tofauti katika magari, lakini pia katika sehemu za starehe wanazokuwepo, lakini pia katika sehemu ambazo basi wanakuwa wanasafiri, basi utagundua kwamba watu hawa au ajenda hii inakuwa inahama pale endapo kuna mabaya katika swala zima basi la ndoa yao, au wanaamua kukaa na mpinzani wa mpenzi wao. Yani mpinzani wa mpenzi wao nani? Ni Harmonize. Na Harmonize kwa hivi sasa anazidi kufanya poa kupitia ngoma zake tofauti tofauti ambazo anazifanya. Itambulike kwamba katika kipindi cha nyuma Harmonize alishahusishwa kutoka kimahusiano pamoja na mwanadada huyu ambaye ni Hamisa Mobetto, lakini muda ulipofika mambo maji pamoja na mafuta yakagawana, yani kila mmoja ashike upande wake, kila mmoja ashike nafasi yake. Lakini itambulike mpaka kwa hivi sasa mwanamke huyu anazidi kupata endorsement tofauti tofauti kutoka kwenye makampuni tofauti tofauti, na huwezi kuamini anaendesha maisha yake bila hata ya lawama zote za hapa na pale, hususan katika swala zima basi la kupata pesa kutoka kwa mwanaume ambaye basi inasemekana kwamba ni mume wake wa kipindi cha nyuma. Lakini pia mtoto afanani naye, japo watu wengi wanasema kwamba mtoto anafanana zaidi na mama yake, na ndio maana hawezi kumfananisha Dylan pamoja na Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana. Wawili hao basi wamekuwa na mvutano katika sehemu hiyo mpaka kufikishana katika sehemu ya mahakama. Na basi kwa hivi sasa mimi naweza nikasema kwamba hii ni support kwake Harmonize kubwa sana ambayo anaipata kupitia wanawake wa Diamond Platnumz. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.